Walatini wana msemo wao maarufu unaosema ya kwamba mors certa incerta vita. Kwa tafsiri ya Kiswahili maneno haya yana maana ya kwamba kifo ni lazima ila kuishi ni bahati. Msemo huu mara nyingi humaanisha ya kwamba katika maisha ya mwanadamu jambo la uhakika ni kwamba kuna siku ataondoka duniani. Mwaka 2021 ni mwaka ambao haukuwa mzuri sana kwa Watanzania, hasa kufuatiwa misiba mikubwa ya kuondokewa kwa viongozi mbalimbali wa taifa hilo. Mapema Februari 17 mwaka 2021, Tanzania ilianza kukumbwa na jinamizi la kifo kufuatia kifo cha mwanasiasa wa upinzani maarufu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambapo taarifa ya kifo chake ilitangazwa na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ndugu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia.
Ile dhana ya sifa ya kiongozi bora ni kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja iliakisi vilivyo kwa Maalim Seif, kwani katika safari yake ya uongozi aliweza kugusa maisha ya kila mwananchi.
Ameweka upendo mkubwa kwangu mimi na amenifunza vipi niishi na watu na vipi niwajue nini wanataka wananchi ama nini wanataka wafanyie wananchi. Hata kama wakikutusi, wakikutukana, bado wape moyo, bado uko na wao, usiweke kinyongo nao. Ndio alichokifanya Maalim, japo alitukanwa kuingia kwenye umoja wa kimataifa, lakini sasa hivi katuachia pengo na tutalikumbuka, ama hata sijui hata niseme vipi, ni pigo kwetu sisi.
Lakini jinamizi hilo halikuridhika na likatoka visiwani Zanzibar na kuelekea Tanzania bara, na mnamo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2021, ni siku hiyo hiyo baada ya kifo cha Maalim Seif, Tanzania ikapata pigo tena kwa kuondokewa na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi.
Serikali ya awamu ya tano imeamua kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika shughuli za maendeleo ya nchi.
Na Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano alipata fursa ya kuelezea hisia zake.
Ndugu Kijazi alikuwa mnyenyekevu, hajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo.
Machozi yakiwa bado hayajakauka nyusoni mwa Watanzania, kana kwamba haitoshi, bado mwaka 2021 uliendelea kuwa ni mwaka wa majonzi, masikitiko na majuto kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania kwa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ulale salama. Asante kwa wema wako. Ulale salama. Pumzika baba. Ulale salama.
Katika uongozi wake wa Tanzania masikini wataendelea kumkumbuka kwa mazuri aliyowafanyia, kwani enzi za uhai wake alisisitiza sana umoja na mshikamano, kutobaguana kwa misingi ya kidini, kichama wala kikabila.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Taarifa ya kifo hicho kilitolewa na aliyekuwa makamu wa rais kwa kipindi hicho ambaye ndiyo rais wa Tanzania kwa sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, Majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Asante, oh, asante John Pombe, asante, rais wa wanyonge, asante Dr. John Pombe Magufuli. Asante baba, asante. Nasema asante kwa yote mazuri, Dr. John Pombe Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli.
Raia wa Tanzania walifunga baadhi ya barabara za jiji la Dar es Salaam, Zanzibar na mikoa mengine, ambapo kazi ya kuuaga mwili wa hayati John Pombe Magufuli zilifanyika. Na kisha mwili wake ukafikishwa mjini Chato, ambapo huko napo machozi yaliendelea kumwagika kwa raia wa Tanzania waliopo huko, huku huzuni ikitawala na viongozi wa kitaifa na kikanda wakielezea namna walivyoguswa na msiba huo, kama ambavyo Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ambaye alipata fursa ya kuelezea hisia zake.
Magufuli ni mojawapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya, nawaza ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakufa mzee tu, kijana hafi. Lakini habari hii ilinisitua sana sana.
Umelala yo baba, umelala we, nenda we Magufuli, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, baba nenda we.
Wingu la huzuni halikuishia hapo, bado liliendelea kutanda na kuifunika anga ya Tanzania, kwani mnamo Aprili 27 mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda alifariki dunia. Lakini tarehe hiyo hiyo Tanzania iliondokewa na majaji wawili wa staafu, Jaji Ali Haji Pandu ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Zanzibar na mmoja wa waasisi wa chama cha CUF CAF, na akifuatiwa na Jaji Musa. Kwa kumalizia, nichukue fursa hii kuwataka Watanzania kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kuelekea mwaka ujao wa 2022 atusimamie, atulinde na kutukinga na kila balaa, misiba na matatizo katika nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.